Yaja ya ukombozi, ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye dunia ya dhambi kwenda kwenye nchi ya ahadi. Nchi hiyo ni nzuri sana, ajabu, inapendeza sana. Siku yaja ya ukombozi, ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye dunia ya dhambi kwenda kwenye nchi ya ahadi. Nchi hiyo ni nzuri sana, ajabu, inapendeza sana. Twaisubiri kwa hamu sana siku ya ukombozi wetu, tukiwa tumeshinda dhambi, tutaingia mbinguni kwa furaha. Hakuna maombolezo tena, mambo yote yatakuwa mapya. Yesu atatufuta machozi, itakuwa ni shangwe kuu. Twaisubiri kwa hamu sana siku ya ukombozi wetu, tukiwa tumeshinda dhambi, tutaingia mbinguni kwa furaha. Hakuna maombolezo tena, mambo yote yatakuwa mapya. Yesu atatufuta machozi, itakuwa ni shangwe kuu. Tunapaswa kujiandaa kumlaki Mwokozi wetu, tuachane na anasa za dunia zinapita kitambo tu. Tudumishe uaminifu kwa Mungu, tutaokolewa. Tunapaswa kujiandaa kumlaki Mwokozi wetu, tuachane na anasa za dunia zinapita kitambo tu. Tudumishe uaminifu kwa Mungu, tutaokolewa. Twaisubiri kwa hamu sana siku ya ukombozi wetu, tukiwa tumeshinda dhambi, tutaingia mbinguni kwa furaha. Hakuna maombolezo tena, mambo yote yatakuwa mapya. Yesu atatufuta machozi, itakuwa ni shangwe kuu. Twaisubiri kwa hamu sana siku ya ukombozi wetu, tukiwa tumeshinda dhambi, tutaingia mbinguni kwa furaha. Hakuna maombolezo tena, mambo yote yatakuwa mapya. Yesu atatufuta machozi, itakuwa ni shangwe kuu. Twaisubiri kwa hamu sana siku ya ukombozi wetu, tukiwa tumeshinda dhambi, tutaingia mbinguni kwa furaha. Hakuna maombolezo tena, mambo Yote yatakuwa mapya, Yesu atatufuta machozi, itakuwa ni shangwe kuu